Nawaambiaga unapokuwa na mchumba usifikiri wewe ndio wa kwanza. Wako wengi wanaofukuzia. Kusema ni mchumba wangu haitoshi kwao kukata tamaa. Kwa wengine watakuwa wanatuma message bado. Kwa hiyo hujafikiria. Hasa unachungulia kwenye simu yake unakuta message inaingia inasema, baby mi bado na baby. Sasa wewe ulifikiri ni wewe tu. Ulifikiri kwenye simu yake amesave namba yako peke yako. Nimeiona message imeingia hapo. Nimeiona. There is something going on. Tunawaambia lazima uelewe hilo. Mnanisikia vijana wangu? Kuna vijana wamepoteza wachumba wazuri kwa sababu ya kufikiri yeye yuko peke yake. Siku anakutana na mwanaume linasema, oh Dori, upo, limeweka mikono. Unasema, kumbe na watu wengine. Kumbe. Sasa ulifikiri wewe peke yako kabisa unayefukuzia. Siku unamleta kanisani, kama walikuwa 20 wanamfukuzia, 10 watakata tamaa. Kwamba anyway ameolewa tayari. Nakutakia maisha mema. 10 bado wanafukuzia. Umefunga ndoa bado mumelala, message inaingia, mko honeymoon. Mtu anatuma message anasema huyo bwege kama hakutunzi vizuri, mimi bado nafasi yangu ipo. Hasa unagundua hasa wewe mwenye simu ulikuwa umelala unakoroma, mwenzako alikuwa macho anasikia message chui chui, anachungulia anakuta anasema huyo bwege kama na nini baby, mimi bado nafasi yako ipo. Yani ni kama mtu ambaye akili network inapotea inarudi ina. Sasa una panic. Na wewe mume wako huyu hapa, mume wako huyu hapa. Na ndio sasa usiame kondia. Wewe huyu wewe nimeshajua. Hele, mnavuruga ndoa kwa sababu ya mawazo ya kufikiri mwenzako hawezi kufukuziwa. Kama ulimpenda, wanaompenda pia ni wengi. Wengine mkishapata mtoto wa kwanza, katika 10 wale waliokuwa wanafukuzia, 5 wanakata tamaa. 5 wako naye. Bado message zitakuwa zinaingia. Pamoja na kwamba nasikia una mtoto lakini bado nafasi yako ipo. Huyo bwege akikusumbua achana naye, sijui kitu gani. Kwa mwisho unafika mwanaume anasema mke wangu ni malaya. Hapana, mke wako sio malaya, ameokoka, anakuheshimu. Lakini mafisi hayajakata tamaa. Yanaendelea kupiga simu, yanaendelea kufanya nini, yanaendelea kumsalimia hata mkiongozana barabarani. Unakuta tu kabisa mengine linampiga mpaka kwenye makalio mke wako. Asema haya, umeolewa lakini bado. Unasema nitafute ngumi nifanyeje? Yaani mafisi ndio hawa ambao mchungaji hapa tulikuwa kwenye maombi hapa, mnakumbuka? Amesema watu wote ambao shetani amewapanga waharibu ndoa zetu lazima tuwavunje, tuvunjilie mbali. Wako watu ambao watafukuzia. Na hiki ndicho ambacho kinawapa stress wanawake wengi. Mke wangu, mume wangu bado ni malaya. Yaani anaongea na simu zingine nashinda kuzielewa. Kumbe mume wako anajaribu kumuelewesha binti huyu fisi haliziki. Unaendeleaje? Anakuangalia hapo. Salama. Upo nyumbani na huyo bwege nini? Unabaki tu anyway, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Mama sasa ulikuwa unaongea na nani? Kuna watu ofisini. Ofisini wapi? Nipe namba. Nipe nini? Nipe. Kumbe wewe ni malaya. Hapana, mume wako sio malaya. Mafisi wanamfukuzia. Hawajakata tamaa. Wanasema pamoja na kwamba umeoa. Sasa kwani tukiwa wawili kuna shida gani? Mimi nitakuwa wa pembeni. Mimi nitakuwa wa nani? Jamani, mimi na mke, mimi na nini wapi? Yana unabadilisha laini, wanaitafuta. Wanapiga mke wako yuko hapo.
Na kumwambia mke wako kwamba huyu ananitafuta haiwezekani. Kwa hiyo nabaki tu kujuma. Anyway, yeah, nitakutafuta baadaye. Sasa mjibu vizuri, mbona unajikanyaga kanyaga? Ambia ya, ngoja kwa sababu mke wako unampenda, huyu fisi anakusumbua. Mnawafahamu fisi? Wanaonyatia vitu vya watu wasivyofuga. Kwa hiyo saa nyingine mama paka unaumia. Unasema mume wangu alikuwa anaongea na nani hapa? Alikuwa anaongea na nani? Bado ni malaya. Wewe unamuonea bure baba wa watu. Mafisi wanamsumbua. Ndio wanaomtesa, hawajali. Tena mafisi hawajui wewe ni wa kiroho sio wa kiroho. Ngoja nikupe taarifa. Malaya wana kasumba moja. Wanasema ukimpata aliyeokoka atakuwa wa kwako peke yako. Wanaamini huyu anajitunza, hata ukimwi atakuwa amepona. Kwa hiyo ndio maana hawakati tamaa, wanamtafuta mume wako. Tena wengine mmetunza waume zenu wako vizuri, tu mayai, tu sausage, unamfulia tu nguo, yuko smart. Sasa unategemea mafisi barabarani wanamwangalia tu. Watafukuzia, lakini amini ni wa kwako. Amini ni wa kwako, amini, muamini. Hisia hizi zimevunja ndoa za watu. Kuna mama mmoja hivi aache ndoa yake. Aliongozana na dada yake, wanaenda kumsalimia shangazi yao. Mafisi wakamuona. Hawamjui huyu kama ni dada yake. Wakatafuta namba ya mke wao, wakasema wewe mume wako yuko hapo? Hayupo. Wakasema oh, lalia masikio, wenzako wanakula. Mama akachukia. Akasema hivi tunavyoongea wameenda vichochoroni huko na kasichana kabichi. Mama kachukia, kusanya nguo, weka kwenye begi, anataka kuondoka, mume wangu ni malaya, sijui vitu gani. Anafunga begi anaondoka. Njia anayopitia kumbe mume wake anarudi, wameachana na dada yake. Alimwambia umsalimie wifi, akasema nimechelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo msalimie tu wifi. Mume anakuja hivi, wifi anapita kule, wanakutana na huyo wifi kabeba mabegi. Wifi unaenda wapi? Akasema kaka yenu ataniua. Nimeona bora niende mapema si niue na ukimwi. We kaka, hivi tunavyoongea hivi yuko na msichana. Akasema kaka yupi? Mume wangu. Akasema we kaka tulikuwa wote. Ha? Mlikuwa? Tulikuwa wote kumuona shangazi. Kaka tumeachana hapo. Hivi naye atakuwa amefika nyumbani. Kwa hiyo ni wewe mlikuwa wote. Ni mimi. Unarudije na mbegi wako? Utakaporudi utasema nilikuwa kufua nguo, utasema nilikuwa wapi? Unarudi na mbegi nyumbani. Hisia. Wanandoa wengi kinachowasumbua ni kuhisi. Kabinti kama msalimia vizuri mume wako, hey, za leo, ha, ha, ha. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu umeweka wewe. Hisia. Kutokuaminiana kwenye familia kumevuruga. Ndio maana wengine hata anapekua pekua na simu ya mume wake aone kama kuna message yoyote. Anapekua pekua majina. Ndio maana kuna wanaume akijua mke wake na wivu, hata hayo majina hutayakuta, kwa sababu wengine wameseviwa matofali, kuna wengine wameseviwa magari, kuna wengine wameseviwa mita za umeme, wengine wameseviwa M-Pesa, wengine Airtel Money. Sasa wewe kweli utawe kama ameamua, huwezi kumweza. Binadamu ni kiumbe tofauti. Muombe tu Mungu akulindie mumeo. Kwa hiyo basi mniruhusu tu dakika chache, alafu nitamkaribisha baba nani. Sasa sijazungumza niliyopanga kusema, nimeishia tu kwenye utangulizi, lakini uzuri tutakuja tena, tutakuja tena, tutafundishana tena na tena.
Mimi sasa tumeweka daraja na kokonyo hapa. Kwa nitakuwa nakuja mara kwa mara. Amen. Kwa sababu najua wengine watakapokuwa naomba nije kupitia kwake, hawezi kusema niende moja kwa moja kule, hapa nisikae hata siku mbili. Haiwezekani. Mama anaanza kula jikoni. Amen. Anaonja chumvi, ingawa siku hizi wamama hawaonjagi chumvi, anapakua kabisa. Anakula anaweka na maji juu, eti anaangalia chumvi. Wamama hawa. Ndio maana siku hizi tumeamua kuwasaidia na sisi tukae huko huko jikoni. Ili ukipakua na mimi nasema na mimi hicho hapo. Kwa hiyo tunaonja wote. Kwa hiyo tutakuwa tunaonja wote vitu vichache. Lakini nilichotaka kusema hapa kabla sijamkaribisha baba, nilitaka kusema kifungashio cha ndoa yenu ili muweze kutimiza ndoto za mwenzako. Muombe Mungu sana awape moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu kwenye ndoa ndio silaha. Niliwaambia definition ya unyenyekevu kwamba mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu. Nilisema mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba ana mapungufu, anahitaji watu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia nilisema mnyenyekevu ni mtu anayetambua anaishi na binadamu walio na mapungufu pia, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayejua tunakamilishana. Kwa hiyo kwenye ndoa mkiona mnyenyekevu, maana yake kila mmoja ataijua thamani ya mwenzake. Na mwenye moyo wa mnyenyekevu ana tabia zifuatazo. Moja, mnyenyekevu anafikika kirahisi. Mnyenyekevu anafikika kirahisi. Nikisema kufikika kirahisi namaanisha hivi. Ngoja nimtolee mfano afande kwa sababu hawezi kuchukia. Mtumishi hapa ana daftari, hana kalamu. Anataka kuchukua notes. Anamuona mtumishi hapa ana kalamu mbili lakini hafikiki. Anamwangalia bishop anasema, naanzaje kumwazima bishop hapo tena? Anamwangalia mchungaji anasema, huyo ndo kabisa. Anamwangalia mama mchungaji anasema, huyo ndo hawezi kunipa. Anamuona afande. Unakuta huyu anamuuliza afande, una? Wakati hawa wana kalamu tano tano ngapi ngapi, lakini kutoka hapa anaenda kuazima kalamu kwa nani? Kwa maana ya kwamba kwake anayefikika ni nani? Hivi mwae kuona mtu, yani yuko mtu aliye karibu naye yuko mbali mita nyingi kuliko aliye mbali. Kwa sababu huyu yuko karibu lakini hafikiki. Mnyenyekevu ni mtu anayefikika. Ni rahisi hata kumwendea, ni rahisi hata kujieleza. Kwa hiyo kwenye familia, kama moyo wa unyenyekevu utatawala ndoa yenu, kila mmoja atafikika kwa mwenzake. Umewahi kuona familia ambazo baba hafikiki, mama anatumia watoto kupresent mahitaji? Umewahi kuwaona eh? Yaani baba anataka kuondoka, mama anasema we. Nimezoea ya dolini. Sijui kama kuna dolini hapa. Kuna dolini hapa? Afadhali. Maana angesema mchungaji alikuwa ananisema mimi tu. Unakuta anawaita watoto Dorin, njoo. Anasema baba anaondoka, mwambie sukari, mwambie mafuta, mwambie mboga, mwambie mpaka katoto kanasema Mungu wangu, tashika vyote hivyo kweli? Anasema mama umesema sukari, mafuta, nimesema na mafuta. Kwa kitoto kimefinywa, kinaenda kwa baba kinalia, mama, baba, mama amesema sukari, amesema na sabuni. Sasa unalia nini? Amenifinya. Kwani nilikuwa sijashika vyote, hata vingine nimesahau. Baba narudi tena kumuuliza mama, mama yetu kunasemaje? Huyu mtoto na yeye unashindwaje kumwambia baba yako? Hasa baba na mama wametoka chumbani, lakini mwanaume hafikiki. Yaani mama kujieleza kwake hawezi, kwa sababu mwanaume anakuwa afande hata akiwa nyumbani. Naposema afande sisemi wanajeshi, namaanisha mwenye tabia za kijeshi. Unajua wanajeshi hawachekagi na mtu. Si huyu namuona tunacheka naye hapa, yuko kanisani, kamkute kule. Hey, huamini kama ni Mkristo tuliye naye. Wewe unakuja Bwana asifiwe, pita huko. Ha, Bwana asifiwe mzee wa kanisa, kaa hapo.
Akiwa kule anavaa sura ya kazi. Usijipendekeze pendekeze, unaweza ukapokea buti ambalo halina utaratibu. Ukasema ndugu ameanguka, yuko kazini. Amen. Sasa wako watu ambao sio wanajeshi, lakini pale nyumbani wanaishikia fande afande. Mke hawezi, hana uhuru. Hata kusema nguo zimeisha hawezi kujieleza. Kwa anatumia kwa kuzunguka. Anasema mama mchungaji leo alivaa jaketi jekundu. Yaani alikuwa analinga nalo. Lakini jaketi lenyewe usifikiri bei kubwa. Sio bei kubwa hata. Yaani ama jaketi wanauza 1000 yani yale. Lakini ndo anasema anyway wenye hela watanunua. Yaani hapo ndo anaomba jaketi la baridi hapo. Hawezi kumface mume wake kusema naomba jaketi nasikia baridi, naomba sweta, naomba kitenge, naomba nguo ya naomba hivi. Hawezi. Kuna wanaume hawafikiki. Kwa nini hafikiki? Moyo wa unyenyekevu haumo ndani yake. Mwanaume fikika. Umfanye mke wako, yani mwenzako awe na uhuru na wewe. Yani unaujua ufike mahali useme hana mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Hana. Katika vitu ambavyo huwezi kuazima ni kwenye ndoa. Huwezi kusema sasa huyu mwanaume ngoja niazime huyu. Huyo huyo wa kwako mwenye uso wa mbuzi ndio wa kwako. Kwa hiyo fikika, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Fanya mwenzako awe na uhuru wa kujieleza na wewe, wa kujiachia. Unajua kuna familia hazina hata vikao. Hawezi hata kukaa kufanya tathmini ya kitu gani kinakukera, kitu gani hakiendi sawa, nini kifanyike. Hawana. Ni pisha, pisha, pisha. Yaani mle ndani ni kama kuna samaki tunawaita kambale. Unajua wale kambale hawanaga mkubwa wala mdogo wala nani. Ni kila mmoja pisha, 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 pisha. Hakuna anayemsikiliza mwenzake. Ndio maana wale kuwavua ni rahisi tu, kwa sababu hawana umoja. Kwa kuna familia ambazo watu wamevurugana mle ndani, watu hawafikiki. Yaani mwanaume kupresent mahitaji kwa mke wake anapita mbali. Anasema yani sijui njaa, ana tumbo linaunguruma hivi. Yaani hawezi kumwambia mke wangu hivyo tayarisha tayarisha, na hawezi. Hawezi hata kusema maji ya moto sijui huko mnapika nini mnachemsha, hawezi. Hawezi kucheza chochote. Hasa kama hawezi kuomba maji. Ndio namaanisha hivyo. Ndio maana yake. Kwa hiyo usipofikika, yani unafanya mambo kuwa magumu. Fikika, mwenzako ajisikie raha. Lakini jambo lingine ambalo ndio silaha katika maisha ya ndoa, mawasiliano. Watu wengi mawasiliano yamekatika, simu zilishakufa. Baba anaweza kaondoka, mama wanamuuliza baba, anasema alikuwepo hapa hapa, sijui atakuwa. Mwangalie nyuma ya huko, sasa hayupo. Kumbe ndio safari. Mwingine anapigiwa na simu, uko wapi? Nakuja. Hasa sisi wanaume hatutaki kutoa taarifa kamili. Ukiulizwa na mkeo, nakuja mie. Hasa mwisho mama anasema napiga simu anakata. Alafu wanaume tunapenda kujibu maswali magumu kwa majibu mepesi. Mama anapiga simu anasema niko kwenye kikao. Yaani unayemjibu ni wewe mwenyewe, unajijibu mwenyewe niko kwenye kikao. Lakini aliyepiga hajajua kama uko kwenye kikao. Yaani unaheshimu kikao kuliko mkeo. Ndugu, kikao mtakaa dakika. Yule nyumbani ni wa milele mpaka kifo. Bora umkwaze mwenyekiti wa kikao. Akwambie jamani, simu hizo, simu seme ni mama tuko kwenye kikao, nikitoka na kutafuta. Zima simu, ya tuzime kabisa, lakini umetengeneza. Kuliko kuwa na nidhamu kwa mwenyekiti akivunja kikao. Sasa kakae kule sasa. Nakutana na mama mdomo huko hapa. Si uliheshimu kikao, kaishi kwa mwenyekiti, ukale kwa mwenyekiti. Kwa hiyo usiiweke, kwa sababu ukikata ghafla pa, shetani analeta tafasiri. Kwa nini amekata? Shetani anasema unauliza kwa nini? Hili si liko wazi tu. Unaharibu mipango ya watu.
Hey, anaanza kumjibu majibu majibu. Unafika huko unasema za hapa, anasema malaya wako mnaendeleaje? Malaya. Kumbe kweli ulikuwa kwenye kikao, ulikuwa kanisani, ulikuwa kwenye maombi, lakini ulijibu majibu mepesi katika swali gumu. Toa taarifa. Mawasiliano. Mtext mwenzako, mwambie tunaingia kwenye ibada baby, tunaingia kwenye kikao mami. Mwenzako aone tu, oh, kikao chema, lakini amejua. Wanasema abiria lazima alinde mzigo wake. Mzigo ulio kwenye carrier ni kazi ya abiria. Ukishakubali kuolewa na kuoa, umekubali kukaa kwenye carrier. Ukikaa kwenye buti ni kazi ya konda na dereva. Maana yake kama bado hujaolewa unalindwa na konda na dereva, mama na baba ndio wanaokulinda. Lakini ukishaolewa unalinda na mwenye. Kwa hiyo ukiulizwa uko wapi, toa maelezo ya kutosha. Nyie wenye simu ambazo zime advance, piga na kapicha kidogo. Tuko kwenye seminar, pa unamrushia. Unasikia nimemuona na yule mzee nani yule nimemuona, muongo. Amekuona wewe kwamba uko salama, mzigo wake uko kwenye keria. Mawasiliano, kupeana taarifa. Asubuhi mwambie mwenzako ratiba. Kama itabadilika huko mpe taarifa. Kama utachelewa mwambie kuna foleni hapa, nitachelewa kidogo, tunapita mahali, mpe taarifa. Mnataka kufanya mambo yenu pale kwenye familia, sema. Surprise zinaruhusiwa, lakini zikizidi ni dharau. Anakuta tu TV inaingia ya kwetu, weka. Mbona hatujawahi kukaa kuzungumza? Anyway, haya. Kesho radio sabufa nayo ya kwetu. Surprise. Hey, TV surprise, radio surprise, kiwanja surprise. Hapana. Simo kwenye kichwa chake, ananiona mimi house girl, house nani. Mawasiliano kwenye familia. Ukiumia kidogo mwambie mwenzio, mimi hapa bwana nimekwazika 1 2 3. Oh, samahani yaisha. Usirundike moyoni. Funguka. Mwenye moyo wa unyenyekevu anafika mahali, yani mawasiliano. Acha dharau. Kuna watu sasa, nimwambie mke wangu, katika hili. Unamdharau. Huyo ndio Mungu aliyekupa. Mpe heshima. Amen. Usimdharau mke mume wa eti kisa tu hana hela. Hukuolewa na hela, uliolewa na mwanaume. Hela ni matokeo ya kuwatunza nyie. Sasa sio ukamtelekeza mumeo ukaolewa na hela. Sasa usisumbue, mimi nina kazi ya kutafuta hela. He? Tafuta hela niheshimu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mawasiliano katika familia ni mambo ya muhimu sana. Lakini mwisho, kabla sijamruhusu bishop hapa, mwisho uwe na muda wa kuangalia mazuri ya mwenzako. Unajua kwenye familia nyingi mtu yuko busy na mabaya ya mke wake, mabaya ya mume wake, ali ana mabaya tu. Yaani mazuri huyaoni kweli. Mpaka baba mmoja akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee, mke wangu ni mzigo kabisa, hana faida hapa nyumbani. Kweli? Nikamuuliza, mke wako hana faida yoyote? Nikamuuliza, mna watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema kwa kweli mke wako ni mzigo kweli. Watoto watano wote umebeba mimba mwenyewe, umeenda leba mwenyewe, umenyonyesha mwenyewe, umefanya kila kitu mwenyewe. Kweli mke wako ni mzigo. Akasema, mchungaji, kwani wanaume wanabeba mimba? Nikasema kwa hiyo alibeba nani? Mke wangu. Kumbe miezi 9 mama amekubebea mimba watoto wako, bado huoni mazuri ya mke wako. Nikamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Nauza duka. Nikasema kwa hiyo nitajie kazi ya dukani nje na kutaja bei. Kwa sababu mimi najua kazi ya dukani ni kutaja bei 500, 1000, elfu ngapi? Nikasema sasa kwa nini msibadilishane? Wewe ubaki nyumbani na wewe urelax. Mke wako akakae dukani kufanya kazi ngumu ya kutaja bei. Wewe ubaki nyumbani, uamka asubuhi upige deki, ufagie, uoshe vyombo, ukusanye nguo, ufue, ukatafute mboga upike, usonge ugali, ukasonge sima, umpelekee anayefanya kazi ngumu kule dukani, ale, urudi uchote maji huko, upokee watoto waogeshe, utandike vitanda. Akasema hiyo ndio siwezi. Amekwani? Akasema wewe umesema mke wako ni mzigo, hana kazi.
Hapa unaanza kusema kazi yake ni ngumu, uziwezi. Nikasema hilo tu la kuzaa watoto lilitosha kabisa. Yaani hata wangesema mwanamke akishazaa apumzike mpaka tena atakapozaa, sawa. Kwa sababu hata adhabu tulipopewa na Mungu zilikuwa mbili tu. Mwanaume utatafuta msosi kwa jasho, mwanamke ukienda hospitali utaongea Kiingereza na Kifaransa. Lakini Mungu alipoondoka, Adamu akamwambia mke, hujasikia vizuri. Mungu amesema cha kwako cha kwako, utajifungua kwa tabu na nini, ila kazi wote tusaidiane. Mpaka leo shamba tunaenda wote, michongoma wote, kila kitu wote, ila kwenye kubeba mimba mama peke yake, kwenda leba mama peke yake. Tena wengine ndio wameenda mbali zaidi, hata kitoto kikizaliwa mwanaume hashughuliki nacho. Mama namuomba nishikie, anasema nikushikieni, nikushikieni, weka mgongoni, weka hapa. Yaani hawezi kumbeba mtoto wake ye mwenyewe baba. Hata ukimwangushia anakashika utafikiri ameshika kapaka. Kitoto kinalia usiku, mwanaume yupo tu anavuta vitatu, form 1, form 2, form 3, form 4. Mama ndio kwenda na katoto sebuleni, anarudi tena anakabembeleza, lenyewe linakoroma, mnyamazishe. Jamani, mimba teseke nayo na watoto teseke nao. Yaani uwe na muda wa kuangalia mazuri ya mwenzako. Yako mazuri anayofanya mume wako. Usiangalie mabaya tu peke yake. Yako mazuri anayofanya. Ukiwa na muda wa kuangalia mazuri, hata siku akikosea ni rahisi kumsamehe. Haleluya. Mengine tutakuja kufundisha na wakati mwingine.